Harambee! Tukisema harambee tusikie one term, sawa sawa? Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Mko tayari? Harambee! Ile kona naona kama hakuna watu wa one term huko. Harambee! Ile kona, ile kona, ile kona, hebu tuone harambee! Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DP! PLP! Jubilee! Hebu nione wakombozi wa Kenya, wakombozi wa Kenya hapa. Kwanza nipongeze Wiper Patriotic Front sababu leo wamebadilisha jina la chama chao na wamebadilisha chama chao kiitwe Chama cha Wazalendo. Hongera kwao, makofi ya Wiper Patriotic Front. Sisi kukomboa Kenya lazima kwanza tuwe wazalendo. Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake hata kuliko yeye mwenyewe. So for us to liberate Kenya, we must be patriotic. If you are patriotic, you cannot loot your country the way William Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot abduct and kill the children of your country the way Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot sell the national assets, strategic assets za nchi yako. Kwa hivyo hapa Uhuru Park siku ya leo tumekutana hapa na wanachama wa chama cha Uzalendo, na hapa Uhuru Park tumekuja kama muungano wa wazalendo. Wapi wazalendo hapa? Hebu nione wazalendo. Na leo pia tumekuja siku ya mazingira, kuuza refinery, sasa nataka kuuza pipeline. Hii tunda la wizi na ufisadi tukate tusikate? Kwa hivyo tukisema Kasongo tusikie one time. Kasongo! Kasongo! Hiyo ndio sisi tumeamua. La pili, nikiwapongeza wana Wiper, niwapongeze kwa kuchagua kiongozi shupavu. Hii hapa pahala tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaundwa siku ya leo. Jukwaa hili, uwanja huu ndio tulikaa 2002 tukiwa na Mwai Kibaki, tukiwa na hayati Wamalwa Kijana, tukiwa na huyu Kalonzo na Ngilu na viongozi wengine, na serikali ya NARC ikaundwa hapa hapa, rais akaapishwa. Today we want to say history is repeating itself. Siku hiyo uwanja huu Kibaki alipoapishwa, Wakenya wazalendo kama ninyi siku ya leo waliimba yote yawezekana bila nani? Yawezekana bila nani? Historia tukiandika Uhuru Park siku ya leo, Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak, ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Bila nani? Silifanyika hapa. Na ndio sababu siku ya leo mimi Eugene Wamalwa nikiwa kiongozi wa DAP Kenya, nataka nitangaze hapa siku ya leo nikipongeza ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka kupewa tiketi ya urais kwa chama cha Wiper, ya kwamba muungano wetu, hongera wana Wiper, wale watu wa Kalonzo nione hapa. Leo nataka niambie wana Wiper na niambie Wakenya wanaonisikiza ya kwamba muungano wetu ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais and our flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono, na sitamuunga tu mkono, nitamuunga mkono na nitampigia campaign vile nilipigia Mwai Kibaki, nitampigia campaign vile nilipigia Uhuru Kenyatta, nitampigia campaign vile nilipigia Raila Odinga. Na huo ndio uamuzi wetu, na sisi sote tumesema tutashikana hadi mwisho.
We have a sacred mission to liberate our country. And for this, we must be prepared to bear any burden, to make any sacrifice, to ensure Ruto ni one term. So we must make our unity not an option. Our unity is an imperative. Sisi mnavyotuona hapa hatutawachana hadi mwisho. Kuna wengine wameanza uvumi juzi eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park. Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjue ya kwamba mtangoja sana. Hatuachani hadi mwisho. Hatuachani hadi Kasongo asonge arudi wapi? Sugoi. Mwisho tutakubaliana kutoa mmoja wetu. Hii ni kauli tuwafanya hapa Uhuru Park, uwanja huu wa kihistoria. Na hii tutahakikisha ya kwamba tumekamilisha. Gen Z, ninyi mjue ya kwamba huu muungano ndio muungano wenu. We don't want you to be our followers. We don't want you to be passengers in our coalition. We want you to be partners, sababu ninyi ndio mtapeleka Kasongo nyumbani. Mko tayari? Na sisi tunajua through his bullets he shot many of you. Lakini through the ballot, your ballots, mkishika kura sawa sawa, your ballots, your votes ndio itafanya huu mtu aende nyumbani. The ballots will be more powerful than the bullets of William Ruto na hii serikali yake. Mko tayari jamani? So mjitokeze, mchukue kura, tuungane, tumpeleke nyumbani. Hilo ndio hakikisho nawapa, na nataka niwaombe hivi. Kile tunasema huyu jamaa aende nyumbani ni sababu miaka 3 yake hii gharama ya maisha imepanda, ameharibu sekta ya elimu, ameharibu hospitali. Ama mnafikiria SHA inafanya huko kwenu? Yaani siku hizi tukiwa shuleni wakuwa wanasema A, E, I, O, U. Hii ya SHA tunasemaje? Hebu rudia tena, sha, she, shi, sho, shu. Sasa Ruto na hiyo sha, she, shu, aende asiende jamani? Mumeamua atembee, arudi nyumbani, tuunde serikali mpya. Asante, Mungu awabariki. God bless you all.
Thank you. Sasa hata kabla ya kumwalika ndugu Riggy G, hebu angalieni kazi ya Ruto. Bendera ya Kenya anaiteremsha karibu chini pale, aeleze ni nani ameua ama namna gani. Alafu imereruka. Vile uchumi wa Kenya umeraruka ndio huo. Hii bendera itakuwa inapandishwa kila siku chini ya serikali mpya kuonyesha heshima. Hii ni heshima ya nchi yetu. Kwa hivyo tumkaribishe ndugu yetu Rigathi Gachagua.
Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire.
Haya, haya.
Thank you.
Wiper oye!
Thank you.
Wiper oye! Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Watu wa Wiper hamjambo. Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Wana Wiper, munasemaje? Ati? Ati? Ati Wiper munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuteuliwa kuwa mgombea kiti cha urais Kwa tikiti cha Wiper uchaguzi wa 2027. Pongezi ndugu yangu. Pia nipongeze wana chama wa Wiper kwa kumteua kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye ako na msimamo, kiongozi ambaye amejitolea kukomboa Kenya. Sisi kama viongozi wa Kenya, Mheshimiwa Kalonzo, tunakutakia mema. Na nyinyi watu ya Wiper msimame na kiongozi wenu. Mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? Sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja kupambana na Kasongo. Na Kasongo lazima aende nyumbani. Si ndio? Mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi. Ni mti ya matawi, si ya matawi. Na ndio yeye akifuata mambo ya matawi amemaliza nchi yetu. Amepora nchi yetu. Ameua Gen Z. Amemwaga damu Kenya. Uchumi umeharibika. Lazima Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mo. Mimi kama Riggy G nataka kusema nikiwa hapa Uhuru Park, kama formula tutatumia itaelekea na kumsaidia Kalonzo Musyoka akuwe ndio mgombea pekee wa upinzani. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia campaign. Na campaign kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kionjo. Ile nitafanya campaign mara 10. Harambee! Harambee! Kwa hivyo Stephen Kalonzo Musyoka, endelea kutafuta kura, endelea kuunganisha Wiper, endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuongea na sisi. Ndio hii bahati ikikuangukia wewe, tutakuunga mkono ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Kalonzo anaweza hawezi? Mimi niseme kwa Wakenya, farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu unaitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Hii ingine yote ni punda, si ndio? Na sisi tunajua Kasongo halali, anatafuta watu wengine wanaitwa third force, ati wakuje hapo haribu kura yetu. Mimi nataka nitayarishe viongozi. Wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na Wakenya wameamua. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa rais ya Kenya, ambaye hatakuwa kwa hii muungano ya Kenya, yeye atapotea. Kwa hivyo sisi tutakaa pamoja na sisi tutazunguka Kenya. Na urais hawezi tafutwa ukiwa nyumbani. Urais unatafutwa tukitembea kwa wananchi, si ndio? Kwa hivyo sisi tutatembea kila pahali tukiongea na Wakenya, tukikaa pamoja. What we want is to promise the people of Kenya, we shall not let you down. We, the united opposition, will remain united to the end and produce one presidential candidate to face William Ruto. Sasa huyu Ruto, unajua sisi alituchenga. Alikuja na Biblia, akatugonga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty. Hiyo ndio alikuja naye. Akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini.
Tangu waingie, umeshasikia akitaja hustler? Ametaja hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative ingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya hustler and dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo. Ukatudanganya ati tukuwe na shida na matajiri, ati tukuwe na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. We mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu mnatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alisema atawekea watu pesa kwa mfuko, kuliko waweza pesa kwa mfuko ile kidogo akafanya nini? Wewe ulisema ati yao mahustler utawachunga, kuliko wachunge watoto yao ukapiga risasi. Wale hujapiga risasi ukasema wapigwe risasi ya mguu. Ile watu walikuwa wanafanya kazi ukabomoa manyumba yao. Zile biashara yote ya watu ya hustler ukamaliza. Na wewe ulikuwa unasema ati wewe ni hustler, ati tupigane na mafamilia kubwa. Sasa wewe unatembea na hiyo mafamilia, umenyanyasa mahustler, hata umesahau kuna kitu inaitwa hustler. Ni muongo si muongo? Sasa mimi nataka tukubaliane. Huyu Kasongo huyu, mimi na nyinyi, haki ya Mungu tutamgonga. Tumugonge tusimugonge? Tumugonge tusimugonge? Tumfinye tusimfinye? Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Na sisi tumesikiza Wakenya. Tumesikiza huko Northeastern Kenya ni one term. Tumesikiza Pwani ni one term. Tumesikiza hapa Mlima one term. Hapa Kanairo ni one term. Lower Eastern one term. Upper Eastern one term. Bonde la Ufa one term. Magharibi one term. Huko Kisii one term. Huko Nyanza one term. Kila pahali ni one term. Hakuna pahali anaweza pitia. Vile tunataka Jezimbo. Jezimbo. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue kura, hiyo ndio bunduki yenu na risasi. Kwa sababu mkikosa kuchukua kura, huyu mtu anaweza kututatiza. Kwa hivyo mimi naomba kila mtu achukue kura. Finally niseme, wewe William Ruto. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuja ongee na yeye. Anatuma akina Kawaya ati waongee na yeye. Anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea. Si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo. Si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman. Si ndio? Si ndio? Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto nataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima. Si ndio? Na niambie watu wa Kenya. Watu wa Kenya, huyu William Ruto anadharau huyu Kalonzo. Anamuita mtu ya dengu. Mimi nikwambie Ruto na watu yako. Huyu Kalonzo huyu unadharau huyu. Huyu. This Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. And mimi nasema, mimi nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi Sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza. I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi. Na nimesikiza Wakenya kwa makini sana. Na mimi nimeona nijipange vizuri, kwa sababu mimi sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Harambee! Harambee! Mlidharau huyu Kalonzo, mnafanyisha yeye interview. Mnawita mtu ya dengu, mnamabadilika majina. Huyu Kalonzo atapanga hii siasa yetu, atakuja kushangaza nyinyi. Na yule ambaye mlidharau mtakuja kumheshimu. Si ndio? Si ndio? Tuko pamoja. Tutembee pamoja. Mumetupatia nafasi sisi tuzunguke Kenya. Mnataka tukae kwa nyumba ama tuende nje tukatafute kura? Tuende huko nje. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. And I want to confirm, mimi nimeketi na huyu Kalonzo for the last 1 year. I can confirm this man cannot betray the people of Kenya. Na mimi niko na hakika tutatembea na yeye safari ya kukomboa Kenya mpaka mwisho. So nyinyi watu ya Kasongo mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, muende mtafute mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi? Muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu. Huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Wangapi wanasema Kalonzo akae pande ya Wakenya, pande ya Wakenya, pande ya Wakenya? Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, mtuombee Mungu atusaidie, atuongoze, atupatie nguvu, tuzunguke Kenya, na nyinyi mfanye kazi yenu, mchukue kura, mkuwe tayari, tukomboe Kenya. Si ndio? Watu ya Nairobi mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Nairobi hoye! Wiper hoye! Wiper hoye! Tumekubaliana tukuza Kasongo. Na nyinyi watu ya Wiper nimkimalizia. Huyu Kalonzo mnampenda. Akitafuta uongozi lazima mpatie askari ya kumsaidia. Askari ya kiongozi ni wabunge na maseneta na magavana kwa chama yake. Si ndio? Sasa kama mnataka Kalonzo afike pahali na aketi na sisi tuunde serikali pamoja, na tukipata serikali afaulu, lazima mpatie askari. Wabunge ya Wiper, senator wa Wiper, MCA ya Wiper, governor ya wa? Mtafanya hivyo? Wiper, Wiper. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Chama yetu inaitwa DCP, chama ya kusikiza nini? Ya kusikiza ground. Tutatembea mashinani, tutakuwa na nyinyi, tunatakia nyinyi laheri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.